Wangu.
Oh, mume wangu.
Mambo?
Karibu.
Yeah. Ai, nimechoka mke wangu sijui.
Vipi huko utokako?
Hmm? Kwema? Kwema kabisa.
Mimi niko salama.
Mm.
Mm.
Umenipigia kwa nini nikule?
Leo nimepika tu wali.
Wali.
Mm.
Ya mke wangu naye wapenda hizo. Ah! Mbona usinipigie ugali na mrenda hata?
Kwa hiyo mume wangu, unasema chakula chenye mimi nimepika huwezi kula ama?
Ah, wewe acha sako utani tu mke wangu. Niletee nikale bwana.
Mimi sitaki bwana.
Ah, wewe niletee nikule bwana. Eh? Njaa bana, nimechoka. Ah, da. Mambo ya wanawake bwana. Da. Nataka kupembeleza kila saa tu kila saa na mimi mwenyewe nimechoka nataka kukula.
Awe kama kafara.
Ah, mbona mkuu, masharti hayo ni magumu sana?
Wataka kupingana na mimi mkuu, ama wataka vipi?
Mbona masharti ni magumu sana? Sawa mkuu. Nafanya hivi.
Ha?
Habari ya asubuhi dada.
Salama tu dada.
Naona unahuzunika, why?
Wa? Mambo tu ya baba mkwe dada yangu.
Kunani?
Si baba mkwe anataka mtoto, anataka mjukuu.
Kwani baba mkwe anaweza taka mtoto ama ni bwanake?
Si anataka nizalie kijana wake mtoto.
Sasa umeamuaje?
Yaani da, niko na stress dada yangu. Sasa sijui nifanye aje tu.
Pia pale ni nini? Mali ipo. Shamba. Eh?
Yaani baba mkwe anataka mtoto balaa.
Zaa.
Yaani
Zalia mtoto wake. Wewe omba Mungu tu, ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Utapata mtoto tu.
Yaani hivyo tu shoga yangu. Ila
Wangila, nasemaje? Ah, kukuja si ngori, mi niko tu ndakuja bana. Eh. Takuja nikutembelee hata kama ni kesho ama leo jioni ndakuja. Wewe ni kakaangu. Ndio. Ah, lazima nije. Sawa, sawa. Eh, huyu lakini naye Wangila lazima leo lazima nimtembelee, maybe ameniwekea.